Mfanyabiashara wa mbao wa Buguruni jijini Dar es Salaam, Adolph Aidan Nshua amejikuta akikumbwa na bumbuazi na kushindwa kuzungumza baada ya kukabidhiwa gari aina ya Toyota Hilux lenye thamani ya shilingi milioni 116 baada ya kushinda bahati nasibu ya benki ya NBC. Mara baada ya kukabidhiwa funguo na kadi ya gari kutoka kwa mkurugenzi wa wateja wadogo wa NBC Philbert Mponzi na kumweleza kuwa ameshinda bahati nasibu hiyo ya Malengo account kwa kuweka fedha zake katika akaunti hiyo, ndipo Nshua alipojikuta hawezi kuzungumza. Unajisikiaje baada ya kukabidhiwa kifaa kama?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana.
Tuambie basi mipango yako baada ya kusikia kwamba utamiliki kitu kama hiki, nini utachokifanya katika maisha yako?
Nitachokifanya
Ongea chochote kile unachojisikia.
Nitachokifanya, nitaenda nitatoa sadaka kanisani.
Ningependa tu kuambia wateja wetu wa NBC kwamba hii ni kati ya ahadi zetu kwa wale wateja ambao wanaendelea kuwa na sisi. Kwa hiyo tunangewasihi waendelee kuweka pesa na sisi, waendelee kuitumia akaunti yao ya Malengo ili waweze kupata faida zinazoendana kwanza na hiyo akaunti, lakini pia wanaweza kuwa wakijishindia zawadi kama hivi leo ndugu yetu ambavyo anajishindia zawadi ya gari mpya Toyota Hilux ambayo tayari imeshasajiliwa, imeshalipiwa bima, iko tayari kwa ajili ya kutembea barabarani.